Darubini ya afya ya jamii, Hesbon Songwa.
Karibu kwenye makala ya Darubini ya Afya ya Jamii. Wiki hii tunaangazia ugonjwa sugu wa figo, na unatokana baada ya figo kuharibiwa na kusababisha kushindwa kusafisha damu au kufanya kazi yake vizuri. Figo husafisha damu kwa kutoa taka ambazo huondolewa mwilini kupitia kwenye mkojo. Figo pia zinasaidia kudhibiti shinikizo la damu, kuweka imara mifupa na kutengeneza seli nyekundu maarufu kama red blood cells. Huyo hapa Daktari Simon Mbuthia anatueleza kwa kina.
So tunapo pengine eleza zaidi kuhusu hizi hali za magonjwa ya figo, unakuta kwa yale ambayo ni magonjwa tunaweza elekeza kama for example urinary infections. Hizi zinapatikana pengine kwa nafasi ambapo kama mtu amepata gonjwa ambapo limeletwa na bakteria, ambapo linaingia kwa fuko la mkojo, pengine linapata hata pia kwa figo yenyewe, na ambapo zinaweza kuleta matatizo ambapo mtu anakuwa na pengine maumivu akienda mikojo, inakuwa na harufu pengine, ambapo inaleta pia pengine kuna chafu fulani inatoka unapoenda mikojo, basi ile inakuwa ni urinary infections pale.
Darubini ya afya ya jamii.
Kuna sababu na mambo mengi yanaweza kusababisha ugonjwa sugu wa figo. Sababu mbili kuu ni ugonjwa wa kisukari na shinikizo la juu ya damu. Miongoni mwa dalili za mgonjwa anayeugua ugonjwa huu ni kama maumivu ya tumbo, udhaifu wa misuli, kupata mkojo kidogo, kuvimba kwa miguu, kutetemeka, kupungua kwa uwezo wa kufikiri, kuchanganyikiwa na kuvuja damu kwenye mfupa wa chakula.
Pia uchungu ukienda mikojo, hiyo ni dalili ya kawaida ambapo inapotaja ni muhimu sana kuweza kujiwakilisha hospitalini, maanake si kila wakati unapoenda mikojo unasikia uchungu. Kuna wengine ambapo utakuta wanaweza kuwa na harufu kwa mikojo. Kuna wale pia unaweza kukuta pengine mtu anakuwa anapitisha mikojo mara kwa mara, anasikia kwenda mikojo kila saa, akitoka dakika 5 tena anataka kurudi. Ile pia itakuwa ni ishara pengine hata magonjwa kama ya sukari ambapo yanaweza tatiza pia figo. Pia kunaweza kuwa na ugumu wa kupitisha mikojo all together. Kwa hapo kwa wanaume, hiyo pengine wanaume wa umri fulani ambapo wanapopata kivimbe fulani ambacho huwa kinakuwaga chini ya fuko la mkojo inaitwa prostate, ile pia inaweza fanya kunakuwa na matatizo ya magonjwa ambayo yanahusisha laini hiyo ya mikojo. So pia unaweza pata mtu anasema anasikia uchungu chini ya tumbo, anasikia uchungu kwa mgongo, ambapo yale pia ni zile pia ni symptoms ambazo zinaashiria ugonjwa wa figo ama magonjwa ya njia za mikojo.
Aidha, kuna mambo yanayoongeza hatari ya kupata ugonjwa huu na ni kama yafuatavyo: uwepo wa ugonjwa wa shinikizo la damu, historia ya ugonjwa huo kwenye familia, uzito uliokithiri, uvutaji sigara kwa yeyote aliye na zaidi ya umri wa miaka 50.
Pia kuna magonjwa ya saratani ambapo ndio yanakuwa yanaweza pia tatiza figo, yanaweza pia tatiza fuko la mkojo stage 1, 2 and 3 na pia 4, ambapo inaanzianga taratibu. Unaweza pata zile pengine kama kuna familia, historia ya familia mtu alikuwa na kansa ya figo, basi kunaweza kuwa na uwezekano pia wale ambao wapo kuna uwezekano pia kuweza kuathirika. Pia vitu ambavyo watu wanakula unakuta pia vinaweza changia kwa kuleta haya magonjwa, sana sana unapokuta watu wakuli vyakula ambavyo vipo healthy, si hapo unakuta tunaweza kupata pia na pia hizi saratani zinaweza toka kwa figo na zinaweza kuingia na nafasi zingine ambazo zimekaribiana na figo pale kama matumbo, na pia inaweza kuteremka mpaka kwa fuko la mkojo.
Kumbuka, iwapo una miaka 60 au zaidi, ni vizuri kuchunguza kama una ugonjwa wa kisukari, shinikizo la damu au kama una mwanafamilia mwenye ugonjwa wa figo, na daktari anaweza kuagiza ufanyiwe vipimo. Atachunguza shinikizo lako la damu na kuagiza baadhi ya vipimo vya damu na mkojo ili kuangaliwa kama figo inasafisha vyema damu kwa kuangalia kama kuna protini kwenye mkojo, miongoni mwa dalili nyinginezo.
Ambapo inafaa unaposikia dalili kama hizi unawakilisha kwa muuguzi aliye karibu nawe, alafu basi anaweza kukagua zaidi kukuelekeza vizuri. Mimi naitwa Daktari Simon Mbuthia, tunapatikana hapa mjini Eldoret.
Darubini ya afya ya jamii.
Usikose kutegea makala haya kila siku ya Jumanne sana wakati kama huu. Nimekuwa msimulizi wako Hesbon Songwa.
Na hiyo ni Darubini ya afya ya jamii na Hesbon Songwa.